Oh, leo ndo nakumbuka. Basi acha mimi nikupe pole. Kama huyo mwanamke wako ndo anakufanyia hivyo vitu, mimi naamini Mungu ipo siku atakujalia mwanamke mzuri aliyokuwa mwema na atakuja kuwa mke bora sana kwako. Lakini nikushauri kitu kimoja tu Moses. Usiangalie sura kwa mwanamke, angalia tabia na roho yake.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani.
Naomba niruhusu niende, maana mume wangu akinikuta hapa inaweza ikaja kuwa tatizo lingine kabisa. Kwa heri.
Mkataa kwema pabaya panamuita.
Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako iliyojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na
Wewe muuza shombo. Hivi nimekukosea nini mimi kimbaumbau?
Kwa nini mniuliza swali kama hilo jirani? Kuna kitu chochote kile umekisikia nimekiongea au?
Wewe na kutoa namba yangu mimi, si ndio? Nia yako unichoreshe, unichomeshe, si ndio? Unaona mimi kombwe, si ndio?
Mie nimetoa namba yako, nimempa demu, nimempa nani? Na kwa nini nitoe namba zako? Na namba hizo nimezipata lini? Mimi na namba zako? Na kwa nini nitoe namba zako? Nakuuliza jirani, why nitoe namba zako? Nimezitoa wapi mimi? Namba zako ninazo mie?
Ngoja kwanza familia yangu. Nilikwambia mimi hujarogwa wewe. Si unajua wewe uko unaleta ubishi tu mpaka unanisumbua, naenda kwa Sheikh Chagama kule namtolea mikalama, si unajua ile najishusha kwa yule shehe rafiki yangu. Si unajua kama mtoto mdogo, kati mimi mtu mzima na ndevu zangu au uzione ndevu? Eh? Uzione ndevu? Msione kimo tu hiki ujue unachukulia poa ujue wewe. Sasa msikia kinachofuata hapo ukameze dawa. Si unajua mimaji kama yote. Shindilia mimaji, shindilia chakula. Yaani usilete dharau kwenye mazingira hayo. Si unajua hii mida ya gono bwana, si unajua ile namna gani inakwangua tumbo. Sio endekeze bange usira mwingi, mwisho wa siku kashindwa kupona, si unajua. Eh.
Sawa, nimekuelewa Zungu. Na nikwambie hivi, sasa hivi sio muda wa kunilaumu. Kama kutokea tu ishatokea. Ila usiwe unaongea sana kama unaumwa gono na usije ukawaambia wale masela mwanangu. Aibu mzee.
Bwana Moses, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana tu. Najua wewe ni Mkristo, lakini umefata upande wa ubabani. Mama yako ni Muislamu na alhamdulillah na kuaga naye msikitini pale. Pia niseme kwamba unapoona jambo kama hilo limetokea, ujue hapo kuna ikhtilafu zaujaini fil baladi wal biati wal maisha. Kwa sisi wasomi wa sheria, pengine wanandoa mmetofautiana mazingira yenu, miji yenu na maisha yenu. Unajua, unaweza ukaoa mwanamke ambaye yeye amezoea kila Jumapili lazima atoke out, aende bichi, sijui wapi, akale koni, mishikaki. Wewe mazingira hayo una kila Jumapili tunaenda Chamazi kwa Mayunu,
Unakumbuka kipindi ambacho umepoteza simu yako na ukachukua simu yangu kwa lengo la kupiga simu yako? Mjomba, unajisaulisha sasa katika ubongo wako. Haujampa namba demu, umempa namba tapeli.
Ile siku nilipochukua simu yako nikasema nipige, ile siku mimi lakini namba nilifuta siku ile ile. Namba siku ile nikafuta, mimi siwezi kukaa namba za msela. Mimi sio msela, mimi nina mke. Kwa nini nikae na namba za mtu msela?
Sasa basi, iwe umefuta au hujafuta, siku nyingine ukitoa namba yangu kwa mtu yoyote na kukengemua.
Sikia, mimi nitamfuata Chagama. Nitamfuata Chagama, nitamuomba msamaha kama vipi simu yake nitampelekea. Si unajua tena nitafanya nguvu yoyote nitampatia simu yake. Lakini nikwambie kitu. Sasa hivi wizi mimi nimeacha. Sasa hivi mambo ya kukaba mimi sasa hivi hamna.
Unaacha vipi sasa mboi? Unazingua, unaachaje sasa? Hiyo ni zamu ya uoga mzee, si unajua harakati za mtu mweusi sasa nitakuwa peke yangu. Si unajua nitakuwa niwe na panya wangu, misako pembeni, si unajua akiwa mwanangu bonjo pembeni, si unajua nikwambia wewe shika shika mnashika kweli, si unajua vikoba mnaleta kwangu mbala nini na gani naenda kusukuma. Sasa umuone unakuwa muoga, muoga kivipi yani, si unajua jela hautoboi kwa muoga. Jela mikazo.
huku anaenda kula ugali na kisamvu. Mwanamke huyu usipomzoesha kuingia katika mazingira ya kwako wewe, ni lazima ndoa ivunjike. Lakini pia nikwambie tu, umefanya jambo la busara kumkabidhi talaka yake, kwa sababu kama Imefikia hatua anaenda mbele ya mama yako mzazi na anatamka kitu ambacho wewe kweli hujakifanya, ujue huyo mwanamke ana roho ya kishetani.
Labda we utumbo. Mjomba.
Usimpe namba mtu wote, labda we utumbo. Utumbo wa mbuzi, utumbo wa kuku, malaya tu. Mtu muuni kumbe unapenda mapenzi. Hivyo unavuta bange kumbe unapenda mapenzi. Ndio mambo kama hayo. Ukiwa unavuta bange ngingilingaa, unakuwa nkaza. Sio unakuwa muda mwingine unakuwa na mademu unaona oh labda utumbo. Utumbo ni kugewe. Mimi na shida nao naulia ndizi. Achukuliaje huyu? Alafu anaposema namba labda za utumbo, tuangalie wake zetu pale nyumbani. Yake Mungu shati hadi mashaka. Lakini mke wangu hawezi kumpenda sura kakokoto ile. Unamjua kungwi hata mchamba siku akimtongoza.
Kwetu, kwetu, kwetu.
Misikazo nganganga, si unajua ile hivyo yani. Hapo vipi?
Sikia nikwambie kitu Zungu. Kuanzia sasa hivi mimi na kukaba nimeacha. Huenda damu yangu haiko huko kabisa. Angalia kitu kidogo tu. Nimejihisi nimerogwa, kumbe sijarogwa. Imepelekea mpaka yule niliyemuibia kunigundua kama ni mimi niliyoiba. Kuanzia sasa hivi mimi kukaba nimeacha.
Sasa umesikia? Shika midawa yako hapa. Mimi naingia mtaani kwangu, naenda kukoga kwanza nibadilishe nguo. Si unajua namna gani? Afu niingie pale maskani bondeni. Nadhani unamuona huyu Bomale Faza Ganja. Tunaenda kumwakilisha hapo. Sikia sasa, shika dawa zako. Mimi hivi, kama unakuja njoo, kama usipokuja basi unajua zile pale mimi napita hivi sasa.
Ila mimi nitaongea na mama yako. Nitakae naye chini, nitazungumza naye na kumuelezea kama ulivyonielezea. Na naamini atanielewa kwa sababu mimi ni mtu mzima mwenzie.
Nitashukuru sana shehe ukifanya hivyo. Na nimekufuata wewe kwa sababu wewe ni shehe, ni mtu ambaye una elimu ya dini. Unaweza angalau ukatambua mtu ambaye amefanya kosa na ambaye hajafanya. Lakini cha pili, nimekufuata kwa heshima yako kubwa ulionayo. Kila mtu anajua Shehe Chagama ni nani. Kwa hivyo ninakuomba ukaongee na mama yangu. Mama yangu naamini atakusikiliza wewe kwa sababu hata swala la dini yuko upande wako.
Wewe mama Kijacho. Alo, mama. Ah. Mke wangu, unajua unazidi kunishangaza, unazidi kunitia huzuni. Nakonda mtoto wa mwanamke mwenzio. Una naisha. Hapa tu nilivyo nimekonda. Ah, nikiongezeka zaidi nitakuwa kama skeleton, mimi nitatisha. Hata njia nitakuwa sipoi hata hai, nitakuwa sipati. Jamani nakuomba basi mke wangu ule, kula ndo uhai. Ukila wewe na mwana ndo anakula. Ukila wewe ndo mtoto ana enjoy. Kitumbo kinakuwa ndendende kama kigoma cha Kizalamu. Fanya hivyo mpenzi wangu, njoo ule mama watoto. Mama Kijacho, kula ngakununulia embe, naenda kununulia kibungo, naenda kununulia udongo, naenda kununulia ndi mchanga kikogwa, unakutia tia na chumvi basi mdomo unachachuka unalanduka unakuwa umekaa silencer mtoto wa kike. Twende basi ukale.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu.
Ole mpola dogo.
Nini?
Vipi dogo?
Nani dogo yani? Dogo wangu kwa vitu tunaona mtaani hapo tunaanza kuleteana mazoea ni shobo. Si unajua? Shobo kama hizo mimi sizitaki. Au kwa vile unaona kimo hichi. Oya, hiki kimo tu. Si unajua ndevu hizo usioni mdogo wangu, umri mienda, yani yeji mienda. Si unajua mimi kibabu kwa jina lingine mtaani ananiita. Si unajua Pigi Bonja ananiita kibabu. Sasa ulikuwa na shida gani mdogo wangu?
Sawa. Ila moja tu, nisije nikawa naenda kukutetea kumbe umefanya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu, tena atakuadhibu katika moto mkali. Usije ukathubutu kufanya kitu kama hiko katika maisha yako.
Sawa shehe, mimi nitashukuru zaidi.
Sawa. Welcome to customer care. For English press 1, kwa Kiswahili bonyeza 2.
Kisofa. Kisofa. Nimekwambia hivi kimapenzi kabisa, kimahaba, nimekwambia hivi mume wangu, nataka kumuona MC, mimi ndo niweze kula. Hasa hutaki kuniletea MC, unafikiri mimi nitakulaje? Nimekwambia siwezi kula paka nimuone MC Kisofa.
Toba.
Toba nini mume wangu? Nakwambia hivi siwezi kula mimi paka nimuone MC. Kwani unanifanyia hivi?
Mambo yamenasa haya. Hapo umepiga dabali. Yaani umerudia mara mbili hapo, unihakikishie mtoto wa kiume jasho linitoke, unamuulizia mwanaume mwenzangu, huwezi kula paka yeye. Wewe una ujasiri huo? Ah.
Hivi mimi si mtoto wa kiume unaniona mimi? Lijali. Shupavu. Sasa hivi upo ndende kama kinanda au kama kigita cha nani cha Lejedi. Unapiga tu unatoa bendi. Safi kabisa unapiga music tu. Ah, mbona nzarau kiasi hicho? Kwa hiyo sura yangu haipendezi wewe ukala. Sasa ile sura yake ina nini? Haina nuru, haivutii kwa jua wala gizani, ndio inatisha zaidi.
Mume wako amenikosea sana, na hakimu akipoteza peni haina maana mfungwa itashindikana kufungwa. Nilichokuwa nafahamu matendo ambayo ulikuwa ukiyafanya ni kwamba mume wako unamchukiza, kumbe ni mpuuzi tu. Nimefurahia kwa hata hayo ambayo unaoyafanya, eti ni kwamba amechukua namba yangu amempa tapeli. Inakuingia akilini hiyo? Ni kwamba eti huyu tapeli anipigie mimi simu kwa lengo la kunidhulumu, na huyu bwana kafanikiwa kunipigia mimi simu, ikabidi nipokee. Ananiambia yeye ni mganga wa kienyeji, eti ananifahamu vizuri na mimi nina matatizo, huenda hata hiyo mimba ambayo ya kwangu unasema sio ya kwangu. Nikasema sawa, njoo, tiba ni shilingi ngapi? Nimpe 800,000. Nikasema anachukulia chikeni pesa kama maua anaona. Nikaambia njoo basi tuyamalize. Huwezi kuamini, kaja nilimkanda.
Nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu mimi nilitapeliwa na matapeli hawa wawili na mimi nipo mmoja. Sasa nilikuwa naomba kampani yako tuwatafute ili tuwapate, kwa sababu mimi nikiwaona tu na wajua.
Wamboi, mimi sitaki shobo kabisa. Afu sijawahi kugawa madili na watoto wadogo, si unajua mimi madili yangu ya kiutu uzima ya kuruka namna gani, si unajua harakati za mtu mweusi. Sasa sikia, pita kule. Mazoea na mimi acha kabisa, si unajua nitakupiga bonge la mbao utazima. Alafu mwisho wa siku tunaonekana 32 wakorofi. Oya, mimi napita hivi.
Dogo. Atiwe dogo we.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu, kwetu.
Watu wamepiga piga puti wapi? Wameng'ang'ania kuisafisha safisha wapi? Kaenda hadi kuscrub si kuscrub wapi? Sura kama kalamba ndimu. Imekaa imechachuka inyooki ile, hata kama ukimfurahisha anakusevu nini, unafurahi nini sasa pale? Ah, mke wangu, usinifanye hivyo bwana, acha utani. Unajua una masalama sometimes na utani sio mazuri bwana, utanitoa roho kiasi hicho. Twende ukale bwana. MC nani bwana?
Kisofa koma. Unaniambia MC ana sura kama ndimu? Ndo nataka hiyo sura yake. Yaani nataka nimuone MC hapa ndo paliki. Hapa hapanyweki, hapa hapaliki, hapa hapalaliki. Nasema nataka kumuona MC.
Ah, hapa DJ nani? Piga goma la Zuchu ane.
Kwa maumivu ambayo nimeyapitia, nimeenda maskani kuuza puli zangu mbili. Sawa. Nikasema mama mtu nikalipie gesti kwa lengo nijifariji mimi na wewe.
Pole sana mpenzi wangu kwa aliyokukuta, na kingine tu niseme pole sana baba kija wangu, umepitia wakati mgumu sana, alafu umechukua maamuzi sahihi sana. Ni wakati wetu wa kwenda kujipongeza. Mimi niko tayari kuungana na wewe kwenda kufurahia maisha yetu.
Sawa, mimi natangulia, si unakuja?
Nakosa wapi kuja? Unafikiri mimi napindua kwako? Sitoweza na haitokuja kutokea. Muda sio mrefu nakuja hapa. Ninachofanya, naenda tu nyumbani kwangu kutia saini na kufika mahali husika.
Imeisha hiyo, afuki.com.
Nampenda wewe mwanaume.
Kwetu, kwetu, kwetu.
Hayupo. Weka silencer kako kutulia. Upoe, usiranduke, usichachuke mke wangu. Nimbaki ensam hapo cheka cheka na mimi. Ah, hauna semaji mke wangu. Hayupo yubwegi. Achana naye, tuondoke tukale.
Kisofa, una akili kweli wewe? Wewe ukisimama hapo MC hayupo ndo atakuja hapo. Unashindwa kwenda kumtafuta huko vijiweni. Unajua unanichanganya, lakini wewe nimekwambia naomba uende ukamtafute MC. Sasa nikuona umerudi hapa bila huyo MC. Utanijua mimi nani. Naomba uondoke.
Hey. Mama, wewe bado unamimina tu. Unatambaa pembeni pembeni, yani pembezoni mwa lami, unatembea na chaki ya lami, yani pembeni pembeni, si ndio? Kwa hiyo bado umeng'ang'ania. Sawa tu. Yaani unajivunia hapo palipovimba hapo. Lakini ungekuwa upo flat. Bwana ndugu zako angekuwa nakulilia sana, ndo kusakia sehemu gani, si monchwari. Sio angeenda kukusakia kule wanapowekaga ikaga madripo waingii watu kule. Nani wanapohitaji UCN nini wanapohitaji?
Naenda kamtafute, ondoka bwana hapo.
Naenda.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio Sema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio.